Hivi utaongea. Mwambie mwenzako utaongea. Ambia mwenzako utaongea. Watu wa Machakos, ambia mwenzako utaongea. Umemwambia? Watu wa Makueni, ambia mwenzako utaongea. Nikisema harusi tunayo hatuna, nataka nisikie sauti yako ukisema tunayo. Is that okay? Harusi tunayo hatuna? Ongeza maringo kidogo, ongeza maringo kidogo tu. Harusi tunayo hatuna? Watu wa Machakos, harusi tunayo hatuna? Watu wa Makueni, harusi tunayo hatuna? Wapi vigelegele? Wow. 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 Hebu kidogo, hebu niombe tu kwa heshima. Masi, hebu simama kidogo. Hey, Jesus. Ameweza hajaweza? Wacha wivu wewe, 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 wacha wivu. Ameweza hajaweza? Hiyo wivu natoa nje kwa jina la Yesu. Hiyo wivu nakemea kwa jina la Yesu. Ameweza hajaweza? Wapi makofi ya bibi harusi? Hey! Ngoja, ngoja. Bro. Bro. Aha, hapo. Hapo. Mnaonaje bwana harusi? Bwana harusi tunaye hatuna?
Tunayo.
Nataka nisikie watu wa kina Erick nione. Bwana harusi tunaye hatuna? We. Watu wa kina Mercy. Mnaonaje? Ako sawa? Ameweza hajaweza? We ngojeni, wacheni hiyo. Ameweza? We ngoja, angalia. Angalia. Mnapata picha? Tupigie bwana harusi makofi. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God. Nataka tufanye hivi. Sisi wote tusimame. Nataka tuwe na kipindi kifupi. Like about song ya kumshukuru Bwana na kumwambia Bwana asante. Time iko. Time iko. Are you ready? Nataka tuwe na kipindi cha kuinua mikono kumtukuza Bwana na kusifu, tutarukaruka. Song. Tuko na wengine wacha tusifu Bwana kwa harusi ya leo.
Asante Bwana, ni kwa sababu ya neema yako tumefika mahali hapa Bwana. Ni kwa sababu ya nguvu zako Bwana, ni kwa sababu ya nguvu zako Mfalme. Pasipo wewe Bwana, sisi hatuwezi Bwana, sisi hatuwezi kamwe.
Oh yes. Ndio Bwana.
Inanibidi niseme Bwana maneno haya, inanibidi niseme maneno haya Bwana.
Oh yes. Oh yes.
Hey Yesu, bila wewe Yesu mimi siwezi. Hey. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Nikisema ninaweza, najidanganya. Nikisema ninaweza, najidanganya. Bila wewe Yesu,
Bila wewe Yesu,
Yesu,
siwezi.
Yesu,
Bila wewe Yesu, mimi siwezi.
Nikisema Baba,
Nikisema ninaweza, najidanganya. Nikisema ninaweza, najidanganya. Nikisema ninaweza, Najidanganya.
siwezi. Nikisema Baba,
Nikisema ninaweza, najidanganya.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Vigelegele, vigelegele. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Makofi kwa Yesu.
Ebenezer, what I wonder you are. I love you so much, Ebenezer. Ebenezer, what I wonder you are.
Ebenezer, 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 what I wonder you are. I love you so much. Ebenezer, Ebenezer, what I wonder you are. Ebenezer.
Ebenezer,
Haleluya! Haleluya! Yesu wapi? Yesu wapi? Nataka tuende na mstari mzuri. Juu, juu, juu sana. Sawa sawa. Tukisema shetani wapi, tunasema shetani chini, chini, chini kabisa. Yesu wapi?
Juu, juu, juu sana.
Shetani wapi? Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Amen. Nataka mkono tu mwambie Bwana Yesu asante kwa umbali huu ametuchukua. Asante mfalme wa majeshi. Tunakubariki. Tunakuenzi Mungu wetu. Tunakutukuza kwa upendo wako mkuu. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante kwa harusi hii. Asante kwa mwongozo wako. Asante kwa kibali chako.
Tunakushukuru kwa sababu ya Mercy. Tunakushukuru kwa sababu ya Erick. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya watumishi wako. Tunakushukuru kwa sababu ya wazazi wa maharusi hawa. Tunakushukuru kwa sababu ya watu wote, marafiki na wote walio katika harusi hii. Bwana, tunaomba ukazidi kujitukuza katika kila sehemu ya ibada hii. Tunaomba utukufu wako, tunaomba uwepo wako, tunaomba nguvu zako zikadhihirike kwa njia ya kiungu. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Asante. Asante. Changamoto moja tunayo kubwa msimu huu wa corona ni kwamba tunataka kuchukua picha na bado tunaambiwa tuvae mask. Sasa tunashindwa tunachagua gani? Ni gani utachagua, picha ama utachagua mask? Lakini nikiwa wewe nitachagua mask kwanza, ili ya kwamba kufuata sheria, ili ya kwamba kufuata sheria za nchi. Ni vizuri sana. Tunaweza kuchukua viti zetu katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya fursa njema hii ambayo ametutunukia kuwa katika harusi hii. Hii safari imekuwa ndefu, safari yenye milima na mabonde, lakini kwa milima na mabonde mkono wa Mungu haujakuwa mfupi, kwamba mahali kuna milima akatufikia, mahali kuna mabonde akatufikia. Na hivyo basi tunasema jina la Bwana litukuzwe zaidi. Amen. Basi nawakaribisha nyote ambao mmekuja katika harusi ya leo. Tuna furaha kubwa kuona kwamba Mercy na Erick wanaunganika siku ya leo kuwa kitu kimoja, na umebarikiwa zaidi kuwa mshuhuda wa harusi hii. Ningetaka nitoe tangazo moja mbili. Ya kwanza ni kwamba tukihitaji kujisaidia, ile tunaitanga call of nature, tuko na washroom zetu pande ile ya nikiwa nimesimama hapa ni kushoto, na ziko mara mbili. Kuna pande hii ambayo inatumika na wandugu ama na wanaume, na kuna pande hiyo ingine ya juu ambayo inatumiwa na wandada ama wanawake. Hiyo tangazo ya kwanza. Ya pili, tuko na sanitizer za kutosha, ila sijaona zikifanya kazi hapa kanisani. Ningeomba ushers tafadhali, kwa sababu sanitizer tulinunua za kutosha, kukaweze kuwa nazo hapa kwa mlango. Yeyote anataka kusanitize kutoka hapa kanisani akaweze kupata, na wale wako kule nje ambao wanaingia pia kuna zile ambao wanafaa watumie. Jambo la tatu sasa ni kwamba tuna watumishi wa Mungu walio katika nyumba hii, na hivyo tuko na shukrani kubwa kwamba Bwana ametutunukia kibali. Sio kawaida kuwa na watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wana mambo mengi, lakini kuwapata wako katika nyumba ya Bwana ni jambo la kushukuru Mungu. Hivyo basi ningetaka nikawatambulishe kasisi ambaye ni baba wangu wa kiroho, ni mwelekezi wangu kwa muda. Bwana amenitunukia kibali kuwa chini yake. Miaka isiyopungua 10 nimekuwa nikifunzwa naye maadili ya Injili. Na kwa sababu najua kwamba atapata nafasi ya kuongea tukiendelea tu na ibada, nitamsimamisha pale tu alipo na mke wake Reverend James pamoja na mke wake Nancy, mchungaji, wakaweze kutuinulia mikono. Asante. God bless you. Niko na hakika atapata muda wa kuongea tukiendelea na ibada. Upande wangu wa kulia niko na ndugu yangu, rafiki yangu na mchungaji ambaye tumefanya kazi na yeye kwa neema ya Kristo, pamoja na mke wake Apostle DK. Naomba tafadhali mkaweze kusimama. Hawa pia sitawaita hapa mbele kwa sababu ninajua watakuwa na wakati wa kutulisha, watakuwa na wakati wa kutulisha Maana wana mambo makubwa ambao watafanya nasi. Nina mchungaji pia rafiki wangu sana ambaye ako nyuma ya DK, naye ni Reverend James. Naomba tafadhali ukaweze kusimama pamoja na mke wako, ukaweze kuinulia watu mkono. Asante, asante. God bless you. God bless you so much. Hivi ningeomba kwamba kama kuna mchungaji ambaye sijatambulisha ukaweze kusimama tu kwa miguu ya. By the way, tuna host. Najaribu kutafuta host na macho yangu simuoni. Uwanja mkubwa huu. Kanisa hii ni kubwa na macho yanafika mahali yanakosa kuona zaidi. Tafadhali mchungaji, our host, ningetaka nikuone. Simama tu popote ulipo tafadhali. Naambiwa na Karo unasema unfortunately sauti haiwezi fika, wacha tubee tu na hali. Acha tukubaliane. Atakapokuja nitampa nafasi kidogo atusalimie ili ya kwamba tupate hakikisho ya kwamba tumekaribishwa hapa. Lakini kwa yote mimi niko na hakikisho kwa sababu ameshatupa uwanja huu, ameshatupa kanisa hii ili ya kwamba tukamtukuzie Mungu hapa. Hivyo hatuna mchungaji mwingine. Tafadhali kama wewe ni mchungaji, wow. Naomba usimame tu. Asante, asante, asante. Tafadhali wachungaji hao naona, naomba msongee mbele. Hao wachungaji ninaona, naomba tafadhali angalau ukapata chupa cha maji. Vema kabisa ukaweza kupata chupa cha maji. Mkaweza kusongea. Katika kiti cha pili kuna nafasi. Kiti cha pili kuna nafasi. Na pia kiti cha pili pande huu mwingine. No, kiti cha kwanza, ya kiti cha kwanza kuna nafasi. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Tunafurahia kwa sababu yenu. Na matumai kwamba tutaweza kusikia kutoka kwenu baadaye. Lakini kwa sasa niruhusu nikaweze kutambulisha wazazi wa msichana. Naomba wazazi wa msichana tafadhali mkaweze kusimama kwa miguu yenu pamoja na wale mlikuja na wao kutoka pande za Makueni. Wow. Wote mlitoka pande za Makueni. Glory. Glory. Hao ndio wazazi wa Mercy. Jambo moja mzuri, habari njema zaidi kutoka kwa wazazi wa Mercy ni kwamba hawakutunyima fursa ya kurudi huko tena. Wakati tulikuwa huko walituambia, na mkiona mnaweza rudi tena huku, mkiona kitu kingine kizuri kama Mercy tunawapa nafasi ya kurudi. Na mimi niko na fununi tunaweza rudi. Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki. Mnaweza chukua viti zenu. Asanteni sana. Na tuko na wazazi wa kijana ambaye ni Erick. Ningeomba tafadhali tukaweze kusimama pamoja na wote ambao tulitoka Machakos kusindikisha wazazi wa kijana. Wow. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si hii ni siku kubwa? Haleluya. Hata hiyo matching ambayo unaona pale sio ya kikawaida, inadhihirisha, inaashiria ukuu wa sherehe hii. Basi ningeomba tukaweze kuanganishia makofi wanapoketi chini. Asanteni sana. Bwana Yesu awabariki. Maana ninajua kwamba Erick na Mercy wananiangalia tu hivi, waone nitachukua muda mgapi, mama mgani hapa. Ukiangalia katika kadi ya kutualika katika harusi utapata Erick ameshika mkono na ameshika saa, kumaanisha kwamba the due time is now. Sasa singeweza kutaka kwa njia moja ama nyingine nikaweza kuwa kikwazo cha mipangilio ambayo Erick tayari ameonyesha kwa mkono wake anaponguza saa. Otherwise nina furaha kwamba zote tumefika mahali hapa na tukaweze kubarikiwa pamoja. Bridal party wamerebeka kabisa na wanaashiria kwamba hii ni siku kuu, na sio siku kuu tu kwa Erick, lakini ama kwa Erick na Mercy peke yao, lakini kuna wengine wanatupiwa Kuna wengine watakanyanga mahali ambapo wanatoka. Amen. Mtu alisema kwamba hii ndio shirika ya pekee, shirika ya ndoa ndio shirika la pekee ambayo unapewa cheti alafu unaambiwa enda kasome. Ukishapewa cheti katika ndoa ndio unaambiwa sasa enda ukasome mambo ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa ndoa peke yake utapata mambo haya, na kwa neema ya Yesu Kristo. Ijapo kwamba tunawapa cheti, pia tumewapitisha mambo mengi kuwashauri, na naona kwamba hii itakuwa ndoa ya kipekee. Basi ningetaka tukaweze kusimama kwa miguu yetu tunapomwalika kasisi ambaye ni baba wangu wa kiroho, amenilea kwa siku nyingi, na yeye ndiye alinielekeza kwa Kristo. Nilimuita saa 6 usiku akanielekeza kwa Kristo, wakati area tuliyokuwa tunakaa ilikuwa mbaya sana. Hivyo ni mtumishi ambaye ninaheshimu sana, na ninashukuru Mungu kwamba yeye ndiye anaunganisha ndoa ya leo. Karibu sana kabla tafadhali, karibu sana Reverend John, tunafurahia kukuona. Basi ningeomba tukaweze kuunganisha mikono yetu kwa pamoja, na ningetaka mtu ambaye anawajibika aweze kuchukua vile vitu ambavyo mchungaji anavyo kwa mkono akaweza kuzileta hapa. Yeah, asante, asante, asante. Huyo mchungaji ambaye anachukua ama anamsindikisha kasisi ndiye mchungaji tunahudumu naye pale kanisani Gospel Central Assembly. Majina yake ni Pastor Atanas. Karibu sana kasisi. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Asante. God bless you.
Hallelujah. Naomba tukaketi kwa jina la Yesu Kristo. Na ni kama niko mbali sana na watu. Mtaniruhusu niweze kukaribia watu. Kwa maana mchungaji bila watu atakuwa si mchungaji vile. By the way, mahali hapa ni mahali pazuri sana. Nimefurahia sana. Thank you very much. Mchungaji wa kanisa hili, umefanya kazi nzuri sana na Bwana Yesu akubariki sana. Haya ni maono ambayo yanaonekana ni maono ya nguvu. Amen. Niruhusiwe tu kuwa bila barakoa because tayari sasa hivi nime keep distance. Amen. Niko peke yangu. Nitakapokaribia kina Mercy, kina Erick, hapo hapo ndipo nitaweza kuvaa barakoa. Nimeheshimika sana kuja na kuunganika pamoja nanyi katika sherehe ya harusi hii ambayo imefana sana na nzuri mno. Harusi ya Erick na Mercy. Thank you very much. Kwa kuona pia ninafaa kuweza kuwaunganisha nyinyi, ni kuonyesha ya kwamba mnaniamini, ni kuonyesha ya kwamba pia mnanidhamini, na pia ni kuonyesha a very good relationship na baba yenu wa kiroho Isaac, mchungaji Isaac pia ambaye hivi karibuni tutakwenda kumtia mafuta ili awe askofu. Bwana Yesu atukuze sana. Amen. Nataka pia nafasi hiyo nikaweze kushukuru sana sana wazazi wa Mercy kwa kumlea msichana mzuri, kwa kumlea msichana anayependeka namna hii aliye Rebecca, na jina la Bwana litukuzwe. Pia pamoja na wazazi wote wote ambao wamemlea Erick. Ninajua story ya Erick na ninajua umbali ambao Bwana amewatoa.
Najua umbali ambao Bwana amewapigania vita. Siku hii ni siku spesheli sana na ni siku ya kufurahia na kuona matendo ya Mungu, kwa maana Mungu anayo matendo makubwa. Haleluya. Kwa hivyo Bwana Yesu akawabariki mno. Pia rafiki yangu mchungaji na Bishop Njoroge pamoja na mke wako, thank you very much. Hii ni mara nyingine tena tumekutana kwa kazi ya huduma katika nyumba hii, ama kwa kazi ya huduma katika nyumba ya Pastor Isaac pamoja na jamii yake yote. Ni kuonyesha ya kwamba wewe haufunji urafiki. Kuna kitu ambacho nimetambua katika haya maisha. Kitu ambacho nimetambua katika haya maisha, ama kuna siri nyingi of course nimetambua katika haya maisha. Na mojawapo ya siri ambazo nimetambua katika haya maisha ni ya kwamba inachukua muda mrefu mno kuunda relationship. Yaani kutengeza urafiki huwe urafiki wa dhati ama urafiki wa kweli, na pia hata na kuutunza. Lakini pia niseme hivi, nao kuuvunja inachukua siku chache mno, ama inaweza ikachukua hata dakika chache, inaweza pia ikachukua sekundi chache mno kuuvunja ule urafiki ambao umetengezwa. Kwa hivyo ninakushukuru sana Askofu, nimeona wewe ni mtu ambaye anajua kulinda na kushughulikia urafiki, relationship. God bless you. Thank you very much. I'm very much excited to see you in this forum. Nashukuru jina la Bwana. Pia wote watumishi wa Mungu, makuhani watumishi wa Mungu tuliye hapa katika haya madhabahu, sichukulii jambo hili tu kwa mzaha, bali ninaona ni uwezo wake Mwenyezi Mungu vile tulivyo sasa na vile tumeunganika, ndiposa tukaweze kuwabariki hawa waharusi wa siku ya leo. Bila shaka hawa ni watu wa kubarikiwa, bila shaka hawa ni watu ambao kuanzia mchana huu wa leo Bwana Mungu atakwenda kutenda mambo makubwa. Naomba sisi wote tuweze kupiga makofi, kushambikia na kushangilia jina lake Bwana wa majeshi. Haleluya! Haleluya! Nitachukua dakika chache mno. Wakati Erick na Mercy walipokuja na tukaongea na wakaniambia wanaomba niweze kuwabariki, nikaweze kuwaunganisha katika harusi. Niliwauliza swali, je, mngetaka nifike saa ngapi? Si ni kweli Erick? Maana singetaka kuharibu muda, singetaka kuharibu ama kutumia muda wao. Nilikuwa natamani sana nikaweze kufit katika viatu vyao, katika programu zao, nikaweze kuunganisha masaa yale ambayo wao wenyewe walichagua. Na nikaomba Mungu aniwezeshe, na nashukuru Mungu nimetoka all the way from Matu, Sofia, Yatta, Ukambani, and some minutes before saa 3 nilikuwa mjini wa Nairobi. Amen. Kwa hivyo sasa unaweza ukacalculate nilitoka saa ngapi. Kabla sijaendelea, maana saa zingine wakati muda umekimbia huwa saa zingine nakimbia. Pokeeni salamu za mke wangu, ningekuja na yeye katika harusi hii ya leo, lakini samahani, amepatwa na jambo ambalo leo kule kanisani ama mimi ni mwangalizi wa makanisa ya Deliverance Church Yatta Sub Region, na kuna mchungaji mmoja ambaye leo hii anafusu. So sasa ikawa ni lazima niwe pale na niwe hapa. Na nikasoma katika kitabu cha Biblia, unajua Biblia inasema afadhali wawili kuliko mmoja, kwa maana mmoja akifanya nini? Mmoja akianguka atainuliwa na mwingine, na kama kuna baridi Kama kuna nini? Kama kuna baridi, aidha ya kiroho ama ya mwilini, basi huyu mmoja anatia yule mwingine nini? Anamtia moto. So, and again, Biblia inasema ni msaidizi. Kwa hivyo sasa akaenda kunisaidia katika sehemu hiyo. Kwa hivyo pokeeni salamu za mke wangu. Amen. God bless you. We have all the blessings. Amen. Ninaomba hivi tafadhali mniruhusu, nitaenda kwa kasi. Amen. Nitaenda kwa kasi. Ninaomba wazazi wa pande zote, wazazi wa Mercy, naomba wakasimame ili wakaweza kuniletea Mercy hapa. Wakaweza kuniletea Mercy hapa. Wakaweza kuniletea Mercy hapa. Wazazi wa Mercy. Wapigieni makofi, makofi mazuri. Hii sauti haisikiki ama kuna echo? Mnisaidie technicians. Kuna echo? Ama microphone iko karibu sana? Iko sawa? Okay. Mimi hupenda perfect sound. Sawa. Thank you very much. Na mafundi wa mitambo mko sawa, mko chonjo. Thank you very much. And for those who are watching us, we are live on Facebook. We are joining today Mercy and Erick in the name of Jesus. Hallelujah. Basi naomba wale wanaomleta Erick wakasimame, wakaweza kumleta Erick hapa kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hii ni sherehe kubwa nzuri ya ajabu na fursa ya kuwaleta watoto hawa katika madhabahu ya Bwana ili tukaweze kuwabariki. Bwana Yesu atukuzwe sana. Basi ninawaomba mkaweze kuja kukutania hapa mbele kwa jina la Yesu Kristo. Na hatimaye sasa baba na mama utampa Erick mke wake, sio mimi unanipa, unampa Erick mke wake amshike kwa mkono wake sasa hivi. Sasa mnaweza mkaongea maneno mazuri, wapewe microphone, maneno ya kuwabariki. Hawa ni watoto wenu, na nyinyi naona mmevalia nguo zinazofanana. Ninaona mnavalia nguo zinafanana. Wamama naona mnavalia nguo zinafanana kuonyesha urafiki huu ulianza kitambo. Na kuna mambo, kuna hatua ambazo mmefanya nini? Kuna hatua ambazo mmeenda. Sawa eh? Wapigieni makofi jameni. Wapigieni makofi ya furaha na shangwe. Thank you very much. Asanteni sana. Naomba sasa umpe maneno muongee sasa hivi, tunawasikiliza mkazungumze. Baba Erick, Mama Erick, ya nyinyi mnaopeana mtoto, nyinyi mnayepeana mtoto muongee, wazazi wa Mercy. Aha. Aha. Anataka asikike vizuri. Anataka asikike vizuri. Kwa sawa eh? Hakikisha imeingia vizuri. Aha. Oh, sawa, sawa. Oh.
Sisi wazazi wa Mercy tumepatia Erick Mercy.
Aha. Aha. Mumempatia Erick Mercy. Kwa hivyo Mercy amepeanwa kwa Erick. Si ni kumaanisha hivyo eh?
Ndio.
Haya, endelea. Endelea tu, kama kuna maneno ya kuwabariki na kusema nini, hivyo sema tu kutoka ndani ya moyo wako.
Ile ya kusema ni kusema ya kwamba waende wakae na amani na wawe wanapeana heshima.
Aha. Mwambie hivyo tu, mwambie uende mkae na amani.
Mwende mkae na amani na mkae na heshima, mpatie wazazi wenu heshima.
Aha. Aha. Hizo zinaitwa baraka Kutoka kwa wazazi. Wacha naye mama akaweza kuzungumza, hatimaye tukaweze kwenda kwa wazazi wa kina Erick.
Sisi wazazi wa Mercy tumekupea Erick msichana mrembo, mnyenyekevu, umtunze vizuri na muikae na upendo wa Bwana na mkuwe mkienda kanisani na umuheshimu na yeye akuheshimu, sawa?
Aha. Aha. Ehe. Kwa hivyo mama anajua. Ehe. Ya. Ah.
Haya, asante.
We, huyo mama anajua kile ambacho amelea na anajua kile ambacho amepeana leo.
Na mkuwe
Ha? Mwenyenyekevu, ha? Mrembo na vitu vyote ambavyo wapigieni wao wazazi makofi ya maana na vigelegele. Basi wazazi wa Erick, oh, yeah.
na Mungu awatakie mpate watoto wengi maishani mwenu, sawa?
Mumeambiwa na Mungu awajalie mpate watoto wengi. Na leo hii makuhani wako hapa ili tukaweze kuwabariki na milango ikafunguke. Na bila shaka milango itafunguka yenyewe kwa jina la Yesu. Basi wazazi wa Erick, ya.
Haleluya, Bwana asifiwe. Na sisi ni wazazi wa Erick. Tumekuwa na Erick akatuletea msichana na tukaona msichana ni mzuri na anafaa, tukampokea. Halafu ndio sasa wakati umefika wa kuwaunganisha.
Kwa hivyo mlichunguza pia. Wanaonekana walichunguza pia.
Sasa vile tumeongea na wazazi tukaweza kukubaliana, wakatukumbali.
Hey. Aha.
Kwa hivyo tunashukuru kwa wazazi kutukubali, kutupea msichana, nasi msichana tutamtunza na Erick juu ni watoto wetu, tutakaa na wao vizuri. Halafu hapo pengine tuitishe maombi kwa Mungu awajalie wakae maisha mazuri. Amen.
Hey. Tuongezeni makofi ya maana. Waliketi wakakubaliana, wakaongea, wakaona mambo yako sawa, wakatengeza urafiki. Sawa sawa, eh? Okay, tusikie kutoka kwa mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Nifungieni mkono, niko na furaha mingi. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Majina yangu ni Eunice Mweni. Bwana yangu anaitwa David Mutuko. Bwana asifiwe. Niko hapa mbele zenu nikiwa na furaha nyingi kwa kuletewa.
Sasa ongea na yeye. Sasa yeye muandress, yeye muongea na yeye sasa. Sawa. Ehe, muongeleshe sasa. Umutabyondo wewete? Eh.
Nasikia furaha nyingi Mama Mercy kwa kuletewa msichana.
Na ni woza mwitu.
Bwana asifiwe.
Aha. Amen.
Nina furaha nyingi kwa kunipea mtoto mkamilifu. Tumemwona anafaa katika familia. Na Erick na Mercy nawapenda sana kama watoto wangu. Nina furaha nyingi. Ninawaombea maisha mema na maisha yenye baraka, na mkapate familia vile mimi nilipata familia kama nyinyi. Bwana asifiwe. Na mumbarikiwe sana, nawapenda, nawapenda sana.
Amen. Amen. Thank you very much. Naomba msalimiane wazazi, msalimiane kwa sababu mnaonekana huu upendo ulianza kitambo. Naona mna fanana, mna nguo zinazofanana. Asanteni sana. Basi Erick, umepewa msichana, niletee yeye hapa sasa. Thank you very much wazazi. Bwana awabariki. Kama hatungekuwa wakati wa corona ningewapa mkono. But God bless you. Thank you very much. Aha. Wale wasimamizi naomba ili sasa wakati wenu umefika sasa, ili mkaweze kuwasongesha hapa mbele nikaweze kuwa-address. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Kujeni tu hapa hivi eh? Ah. Oh, sasa kwa sababu tuko na inaonekana iko hivyo tu. Aha. Sawa, sawa. Erick. Ni wozu? Ndio huyo? Eh? Hebu angalia yeye vizuri. Because sasa mambo inaweza kuwa imebadilika.
Angalia kama ni yeye, maana pingu utakazowekwa sasa zitakuwa za milele. Kwa hivyo afadhali ukiona sio yeye sasa uniambie, maana nikiendelea naweza nikakufunganisha na mwingine ambaye sio yule kipenzi cha roho yako. Una ruhusa, mama na baba walikuwa hapa wakazungumza. Kwa hivyo ana take time, anataka, unajua ni siku yake ya kwanza, ajui atafanya nini. Ananiuliza, nje niko na ruhusa ya kuangalia ndani? Eh? Basi unayo ruhusa ya kuangalia ndani, ya kumwangalia ni nani huyu, maana baba na mama pia wameisha kupatia ruhusa hiyo. Na tena tuko hapa katika madhabahu ya Bwana. Basi anachunguza, anataka kuifungua pasia ili akachunguze aone ni yeye ama sio yeye. Na yeye anafungua kwa mwendo ambao unaitwa asti asti, pole pole tu, pole pole, mwendo wa pole pole. Ana haraka, unajua siku hii ni siku yao. Eh? Amepandwa na joto. Naona anatingiza koti. Anauliza kama kungekuwepo na fan, eh? Ya kuleta upepo mtulivu, upepo wa baharini. Angeshukuru sana. Aha. Inaonekana sasa bila shaka ataweza kufungua. Ninaona anafungua sasa. Ninaona anafungua. Ninaona anakaribishwa na sura ya tabasamu. Ni yeye ama sio yeye? Si mtu ampe kipaza sauti ndiposa akatuambie vizuri. Kama sio yeye basi nikaweze kutamatisha na tukaweze kuendelea na mambo mengine. Maana ni yeye ama sio yeye? Sauti. Naona kipaza sauti kimeingia. Asante. Aha.
She's the one.
Oh, she is the one. Aha. Mpigieni makofi, anasema ni yeye. Ni yeye aliyekupendeza, ni yeye yule kindunda moyo wako. Ni yeye.
Hiyo ni yeye.
Umechunguza vizuri. Thank you very much.
Nimechunguza.
Tuunganishe mikono yetu tukaweze kumshangilia. Asante. Asante, asante. Mercy. Ni yeye ama ni mwingine ambaye amevalia suti kama yeye?
Ni yeye.
Aha. Basi anasema ni yeye. Anasema ni yeye. Tuwapigieni makofi hao wawili wanaopendana. Na wao baada ya kupendana hivyo walisema atawataweka upendo wao kule pembeni, watauleta katika nyumba ya Bwana, mahali ambapo watakwenda kupata baraka kutoka kwa wazazi wao na pia hata kutoka katika haya madhabahu, kutoka katika makuhani. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Basi sasa hivi maana
Mmetambuana
kila mmoja amenihakikishia
ya kwamba ni huyu na ni huyu. Mara moja tukaweza kuingia katika ibada hii, ibada
inaitwa ya ndoa. Mwambie jirani yako hii ni ibada ya ndoa.
Mwambie jirani yako hii ni ibada ya ndoa.
Mwambie tena ibada ya harusi kama wewe wapenda lugha hiyo.
Mwambie tena ibada ya harusi kama wewe wapenda lugha hiyo.
Lakini hawa watu wameshika. Wewe unajua niko na ruhusa ya kukufukuza kama ulikuja hapa na umeanza kununia harusi ya wengine. Eh? Basi tuko pamoja. Amen.
Wapenzi,
Tumekusanyika hapa leo mbele ya Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili kuunganisha mwanamume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu.
Iliyosifiwa na Mtume Paulo akisema na iheshimiwe na watu wote. Kwa hivyo haipasi mtu yeyote kuingia katika hali hii kwa haraka wala kwa kutofikiria kwa makini, lakini kwa kufikiria sana kwa maombi na kumcha Mungu aliye mwanzilishi wa ndoa na familia ya kwanza ya wazazi wetu Adam na Hawa. Watu hao wawili wangelitaka kuingia katika hali hii ya ndoa takatifu, na iwapo kuna mtu yeyote aliye na sababu kamili, mwanadamu tu anaweza akafikiria na akawa na wazo la pili. Inawezekana kuwa mumewahi kufikiria ama kuna mtu katikati yenu labda amefikiria akaona asimamishe jambo hili, ameamua vingine. Hii ndiyo nafasi yenu ya mwisho, maana harusi hii imetangazwa muda, imetangazwa kupitia, imetangazwa, imepewa notisi, watu wakasikia. Nyinyi huenda mmefikiria kila mmoja wenu labda, na sasa sana wanawake ndio wanaambiwangwa wako na nini? Ha? Wako na minds mbili, wanafikiria emotionally ama wana sehemu mbili za mawazo, sehemu mbili za mawazo. Wewe na dada umechukua hatua nyingine, ama unasema kio koti keteu.
Kiokote kiteu.
Anasema mambo yaendelee na harusi iendelee, ipo. Basi kwako, mshangilieni vizuri, kumbe mpo. Unajua nilikuwa nafikiria umeondoka, maana sikuwa nawasikia. Mwambie jirani yako tuko harusini. Basi kwako Erick, labda umefikiria kama mwanaume na umeona kuna kitu ambacho hakinipendezi kwa huyu Mercy, na leo hii ninaamua kabisa leo tuweze kutia full stop. Labda una jambo lolote ambalo ni la kusimamisha shughuli hii ili nisije nikaendelea.
Sina jambo lolote.
Basi anasema ana jambo lolote, ana jambo lolote. Na kwako ambao umeketi, kwako ambao umekuja, je, una jambo lolote ambalo lingesimamisha harusi hii kuendelea? Na ni jambo ambalo ni rasmi, ni jambo ambalo linalo sababu, yani ni sababu iliyo na nini? Iliyo na uhakikisho. You can prove it in a court of law. Kuna yote katika mkutano huu ambaye anasema hiyo harusi isiendelee, labda Mercy ni mke wangu ama ni mke wako